Kuhusu kulinda utakatifu. Maana zamani mpaka uende kwenye kumbi za sinema, mpaka uende kwenye kumbi za picha za X ukaziangalie kwenye sinema, unaambiwa miaka 18 kwenda juu ndio wanaruhusiwa kuingia. Na limitation ilikuwepo hata watoto wasiingie kwenye kumbi kama zile. Liberty Cinema iko hapo, ilikuwa ni ushahidi. Watu wanakwenda pale kuangalia picha kama hizo. Lakini leo umeletewa mpaka wapi? Mkononi. Hata kama unamsikia mchungaji anahubiri utakwenda kufuata, nenda ukafuate. Lakini sasa nataka nikuonyeshe tu kwamba utandawazi tulionao sasa ni mbaya, na kanisa lingeongeza juhudi za zaidi katika baadhi za kulinda utakatifu. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu vya kujenga katika smartphone yako hii. Nenda YouTube. Browse, kuna wahubiri wanahubiri kule wazuri, wanafundisha neno la Mungu kwa viwango vizuri sana. Nigeria, South Africa, Tanzania, wapi, Kenya, Marekani, unawapata YouTube vizuri kabisa. Shinda kwenye mitandao ile, kuna kitu utapata cha kuweza kukujenga katika neno la Mungu. Lakini pia simu kama hii ni pepo mchafu. Ukianza kuingia kwenye mitandao inayotaka kuonyesha mapenzi, sijui ngono, sijui vitu gani, ujambazi. Kuna wengine wanashinda kwenye movie, si ndio? Episodes. Una download episodes kwenye simu yako, unaangalia tu episode. Ngoja nikwambie athari ya kuangalia episodes. Sisi tuache hizi video za ngono, tuje kwenye episodes ambazo ni movie sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Timotheo, hadithi za zamani uzikatae. Kwa nini anasema hadithi za zamani? Anajaribu kuangalia kwamba vitu vya simulizi simulizi sivyo vitu vinavyoweza kukujenga kiroho. Na kila mtu anayetengeneza sinema, anayetengeneza movie ana lengo nyuma yake. Kila movie inayokuja ina lengo fulani. Usifikiri mtu anaweza kuchukua milioni 5 atengeneze movie bila kuwa na makusudi. Yako makusudi ambayo mtu huyu anaingiza gharama pale kutengeneza movie, na makusudi hayo ndiyo ya kuangalia, au maudhui ya picha ile. Kila picha ina maudhui yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila picha inapotengeneza maudhui hayawezi kuwa ya kiroho. Lazima yatakuwa ni ya kimwili kabisa. Kwa mfano, consumption ya muda mwingi sana unaopotezwa, unapotezwa kwenye episodes ambao vijana wanaangalia. Na unajaza mawazo yako mambo fulani fulani hivi visivyoweza kukuendeleza kiroho. Alafu maisha yako ya kiroho yanaharibika kabisa. Unakuwa umekonda kabisa kiroho. Jaribu dogo likija inakutikisa. Lakini kwa sababu una uimara, maana unashinda kwenye mitandao ya kijamii, movie haiwezi kukusaidia unapokabiliana na changamoto ya jaribu.
Amen, amen.
Haiwezi kusaidia.
Amen.
Kweli si kweli?
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Sisemi kwamba sasa tumepiga marufuku. Kuna wakati ambapo tuna TV kule nyumbani, ziko program ambapo mimi naweza kusema tu kwamba hii program naizima, hii program sihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unashinda kukodoa macho mchana kutwa kwenye TV kila unafurahia vituko, vibwende, vyote unabugia. Mtu mmoja akasema hivi, ni vizuri kula chakula, lakini angalia usile dampo, usile kwenye dampo la takataka.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Vituko vyote vimejaa, una meza, kila kitu na meza. Ufahamu wako ni kitu cha kulinda, maana hapo ndipo ambapo maamuzi yanazaliwa. Na kama maamuzi yanazaliwa katika ufahamu wako, usipolinda ufahamu wako unaathirika kisaikolojia.
Amen. Amen.
Nashinda umekuwa zoba fulani hivi, hata uwazi mambo vizuri, kwa sababu unatengenezwa na movie.
Amen.
Umetengenezwa kwa kikatuni fulani hivi. Maamuzi yako hayawi chanya. Sikiliza neno la Mungu, sikiliza wahubiri, waweke akili chanya na neno la Mungu katika ubongo wako, alafu uone jinsi ambavyo utakuwa mtu jasiri, mtu wa tofauti.
Amen.
Kifika jaribu kwako, unasimama imara. Tuko hapa, tuko vizuri.
Amina, amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu anayekula kwenye damu huwa ni mtu gani?
Wewe.
Mwehu, kichaa, chizi. Na wewe unayekula ma video unakuja na vituko. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapenda kujifurahisha. Kama yule mzee wa Kigoma. Tukasema pointi ya kwanza, Mkristo mwenye ushuhuda.
Tunaelewana vizuri? Mkristo mwenye ushuhuda, huyu ndio yuko hai. Mkristo yote asiyekuwa na ushuhuda, huyu tunamhesabu amekufa japo anaishi. Ushuhuda. Naposema Mkristo kuwa na ushuhuda, unanielewa? Yaani kama tunamtafuta Joseph mtaani, tukimuuliza utasikia Joseph yule aliyeokoka, yule mchungaji. Mara nyingine ukiwazidi sana, ukitembea katika maisha mazuri, wanakutambulisha labda kama mchungaji, kama vitu gani hivyo, basi kuonyesha kuna msimamo fulani hivi, maisha matakatifu na yaishi kule mtaani. Kwa lazima tuwe na shauku ya utakatifu na shauku ya neno la Mungu na hitaji la kuwa watakatifu au hitaji la kuhitaji utakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ladha yetu. Juzi hapa tulikuwa tunajifunza, niliguswa na hili somo na ni zuri, na nafikiri nimeshawahi kujifundisha hapa kidogo, kuonyesha kwamba tunakuwa tumekufa kwa habari ya dhambi. Mchungaji alitugusia hapa na niliguswa sana. Maandiko mara nyingi sisi tuliookoka ni kama jumbe zetu zinaweza zikaoana, zinafanana. Alionyesha wazi akasema, mtu aliyekufa katika Kristo ni marehemu, na akifa jina linabadilika. Alikuwa anaitwa, kwa mfano tulikuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, leo tunamuita mtu hajafa katika Kristo, jina pia haliwezi kupotea. Amen. Jina lake la kwanza kama alikuwa anaitwa mzinzi, bado analo. Kama alikuwa anaitwa mlevi, mbea, mwongo, bado hilo jina analo. Maana hajafanya nini? Hajafa. Akatuonyesha wazi kwamba pia marehemu, yani huwa ni mtu ambaye wanamheshimu sana. Maiti inaheshimiwa. Ukiona na jeneza linapita, utakuta watu wote wanasimama, alafu anafanya mikono hivi, si ndio? Marehemu anapita, marehemu tu. Na ndivyo inavyokuwa kwetu sisi tuliookoka. Ukiokoka iko heshima, watu wanakuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna watu wanakuheshimu, maana yako maisha ambayo sasa umeyatengeneza, hitaji la utakatifu. Sasa utakuta huyu marehemu, hata kama watu walikuwa wanakunywa kahawa na jeneza linapita, utashangaa watu wananyanyuka, wanaacha kahawa, wanaenda kushirikiana pale kama ni kubeba jeneza, na huwa anashangaa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza kuwa ameumia, ameugua, watu wote hawatakimbia pale kwenda kumbeba, lakini jeneza lipite, si ndio? Unaona kuna hali fulani ya watu kuhamasika kwenda pale, si ndio? Na huyo ni marehemu, hata kama alikuwa ni mlevi tu mmoja, lakini sasa ameshakufa. Kuna hali fulani hivi ambao watu sasa wanaheshimu. Ikifika wakati ule wa kwenda kuaga, mtu anapita pale, ana kicho, anaheshimu, anafunua, anamwangalia marehemu kama mwili uko pale, utaona anafanya hivi, si ndio? Anatoka pole pole, au analia au nini, anasikitika, anaumia, lakini ana heshima yote. Hakuna anaweza kupiga kelele hapo wakati wanaaga mwili pale, hakuna. Kweli si kweli? Unaona eh? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa nini tunatambulishwa kwamba sisi tuliookoka tumekufa na Kristo, tumekufa kwa habari ya mambo fulani fulani hivi, dhambi tulizokuwa tunafanya pale mwanzo? Na hii point ilikuwa inanigusa kwamba hata marehemu huyu anapokuwa hai ni mwepesi, lakini anapokufa, hata kama ni katoto kadogo, ni mzito kweli kweli. Na ndio maana jeneza hata wa mtoto haubebu tu hivi hivi kirahisi, utakuta watu wawili watatu wamebeba. Kwa nini unakuta watu wanahitaji nguvu ya kumbeba? Ni mzigo mzito. Na ndivyo ilivyo maisha yetu, tunakuwa na uzito wa kutokuhamishwa kwa namna yoyote, uzito tu wa kutokusombwa kwenye uzinzi, uzito tu wa kutokukumbwa na mambo fulani tu hivi, umbea fulani hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa ni mzito kidogo, eh? Unakuwa na uzito fulani. Hata mtu akijaribu kutathmini maisha yako anapata kigugumizi, akijaribu kuyafuatilia na kuyadadisi, ushuhuda atakaopata ni ushuhuda mzito. Sema huyu mtaa huu, Bwana asifiwe. Mtaa huu huyu, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Unajua kuna mahali ambapo unaweza kwenda kumtafuta mtu. Mimi na anwani nzuri kwa kweli, Mungu anisaidie sana. Mtaa wa Mahina, yaani hata kama ukienda tu na nahisi hata ukienda Mahina hapo Mahina kati nakoishi, ukauliza kwamba namtafuta mchungaji, kwanza ninakushuhudia mtu wa kwanza, wako wachungaji wengi, Lakini wa kwanza atakayetajwa ni mimi. Na utashangaa kwa nini nakwambia wa kwanza atakayetajwa ni mimi. Wako wengi, lakini wa kwanza atakayetajwa ni mimi. Kwa nini? Ushuhuda. Sema ushuhuda. Ndiye mchungaji pekee anayetembea na mke wake. Tena ukitaka kuongezea ladha, yule mchungaji anayetembeaga na mke wake. Yaani